Hivi ni siku ya 12 tangu Urusi inatangaza vita dhidi ya Ukraine. Mashambulizi yanazidi kufanyika dhidi ya miji mikubwa ya Ukraine ikiwemo Kharkiv, Kherson, Mariupol na kadhalika. Makombora hurushwa pande zote na kuharibu kweli kweli vifaa na majengo mbalimbali. Mji wa Irpin ulioko kaskazini magharibi mwa mji mkuu Kiev ulifyatuliwa risasi tangu jana tarehe 6 Machi mwaka huu. Baadhi ya wanajeshi wa Ukraine walioacha nyadhifa zao na kuondoka mbali kidogo na Kiev wanasaidia familia zao kusonga mbele kuelekea msituni au kupanda magari ambayo bado yanapatikana. Wakati mji wa Kherson tayari uko chini ya makucha ya jeshi la Urusi, mji wa Irpin umekuwa ukikabiliwa na moto na mabomu kutoka kwa jeshi la Urusi toka jana. Kama ilivyoainishwa Jumatatu hii tarehe 7 Machi mwaka huu na waziri wa ulinzi wa Urusi, usitishaji wa mapigano ya ndani katika miji ya Kharkiv, Kiev, Kherson na Mariupol pamoja na Sumy ulianzishwa kwa lengo la kufungua korido za kibinadamu ili kuondoa raia. Kwa upande mwingine, wakazi wa jiji la Kherson waliingia mitaani mwishoni mwa juma kupinga uvamizi wa Urusi. Jeshi la Urusi limewavamia na kuwaua raia walipokuwa wanakimbia nchi ya Ukraine. Kwa mujibu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, nchi za magharibi zinapaswa kupeleka silaha za angani ili kuisaidia nchi ya Ukraine kukabiliana na adui, vinginevyo hii itakuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba wanataka kuwaacha wa Ukraine wafe hatua kwa hatua. Nikufahamishe kuwa mjadala wa tatu utafanyika leo baina ya Ukraine na Urusi, hata kama inaonekana kwa wengi kama matokeo hayataleta mapinduzi. Naye Vladimir Putin, rais wa Urusi, amesema kwamba maelewano yatakuwepo endapo Ukraine itazingatia matakwa yote ya Urusi. Usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ili upate habari nyeti zote kuhusiana na mzozo wa vita nchini Ukraine.